Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora. Katika kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora utakwenda kuangalia mstari wa 5 na wa 6 katika maandiko haya ni majibishano, na uzuri wa hiki kitabu kimeanza tu unaposoma mstari wa kwanza kwa kujieleza nani ameandika. Biblia inasema wimbo ulio bora wa Suleiman. Kwa hiyo Suleiman ndiye aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, lakini tutakwenda kuconcentrate kwa dakika hizi chache katika ule mstari wa 5 na wa 6. Taomba msomaji wangu aweze kusoma.
Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, maandiko yanasomeka hivi: Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleiman. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Asante sana. Haya ni maelezo ya binti. Unapoangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni majibishano. Majibishano, yaani mwanaume anaongea, mwanamke anaitikia. Mwanaume anaongea, mwanamke anaitikia. Tunapoangalia mstari wa kwanza inazungumza habari ya wimbo ulio bora wa Suleiman, alafu Suleiman anaongea. Sasa haya maneno ambayo tunayasoma ni binti anayeitikia kwa Suleiman. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Ni mweusi mweusi. Kwa hiyo huyu binti anaongea na Biblia imemweka wazi kidogo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 13. Sura ya 6 ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora mstari wa 13 tunaona tena Suleiman anaongea, anasema rudi, rudi, e Mshunami, rudi. Naomba tusome huo mstari wa 13.
Wimbo Ulio Bora sura ya 6:13.
Ndio.
Rudi, rudi Mshulami, rudi, rudi ili sisi tukutazame.
Rudi, rudi Mshunami, rudi, rudi ili sisi tukutazame. Kwa hiyo mwanamke anayezungumzwa hapa ni huyo mwanamke Mshunami, lakini kupata picha yake sahihi tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, kwa sababu nikikufafanulia haya utalielewa hili somo vizuri. Ni vizuri muelewe huyu Abishagi ni nani, huyu Mshunami ni nani. Naomba tusome mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasomeka hivi: Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto.
Ndio.
Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Mstari wa 4, naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua.
Yes. Kwa unaona katika kitabu hiki cha Wafalme angalau kinatupa picha ya huyu Mshunami kwa kumtaja kwa jina, anaitwa Abishagi Mshunami. Abishagi Mshunami. Kwa hiyo huyu Abishagi Mshunami ndiye ambaye sasa tunamuona katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Unapoangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora kimebeba mauzuri ya watu wawili. Kimebeba mauzuri ya mtu anaitwa Suleiman, kimebeba mauzuri ya mtu anaitwa Abishagi. Ni majibishano kati ya hao watu wawili, na wanajibishana kwa sababu kitabu hiki kilikuwa kinalenga kutuambia habari ya upendo wa kweli, upendo wa kweli. Sasa leo kwa dakika hizi chache nataka niseme na wewe kichwa cha ujumbe kinachosema thamani iliyoko ndani yako. Thamani iliyoko ndani yako. Ndani yako iko thamani ambayo ni lazima uijue. Ndani yangu iko thamani ambayo ni lazima niijue. Sasa unapoangalia maandiko haya, Abishagi anaanza kwa kusema ya kwamba mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema ya Kedari, Kama mapazia yake Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Haya ni maelezo ambayo huyu mwanamke anaanza kuyaeleza. Anaanza kuyaeleza kwa sababu ndani yake kulikuwa na thamani, na ile thamani aliyokuwa nayo, kuna mazingira na wanadamu wameiondoa. Kwa nini wameiondoa? Wameiondoa kwa sababu alichukuliwa akiwa binti mdogo, akiwa bikira, hajawahi kujua mume, akachukuliwa aende kwa mwanaume mzee anaitwa Daudi ampashe joto. Akawa anampasha joto Daudi kifuani mwake mpaka Daudi alipokufa. Na alipokufa Daudi, kwa sababu ya ule uzee, hakuwa na uwezo hata wa kulala naye, wa kufanya naye tendo la ndoa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba Daudi alipokufa akapelekwa kijijini kwao, akapelekwa nyumbani kwao. Na alipopelekwa nyumbani kwao, wale ndugu zake na majirani zake walianza kumnyanyapaa. Kwa nini? Moja, kwa sababu ameshalala kifuani kwa mfalme, hakuna mtu mwingine angeruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo yeye angelibaki vile vile miaka yake yote. Lakini mbili, kwa sababu sasa ni kama useless, yani ni mtu ambaye hana faida tena, hataweza kupata watoto, hataweza kuolewa, hataweza kufanya chochote. Lakini ndani yake kulikuwa na thamani ambayo Mungu alikuwa anaijua, ila Abishagi yeye akashindwa kuielewa thamani yake. Na nini kilimsababisha asielewe thamani yake? Kuna vitu kama vitatu vilivyomsababisha Abishagi asielewe thamani yake. Na hivyo vitu ndio vitakwenda kutufundisha hata sisi ya kwamba ndani yako na ndani yangu iko thamani kubwa, bila kujalisha watu wanasema nini, bila kujalisha mazingira yanasemaje, bila kujalisha historia ikoje. Ndani yako na ndani yangu iko thamani kubwa sana Mungu ameiweka, lakini lazima uijue hiyo thamani. Na ukijua hiyo thamani inakufanya unapotembea huko barabarani utembee kama mtu ambaye hauna wasiwasi, utembee kama mtu ambaye una ujasiri, utembee kama mtu ambaye unajua nini unafanya. Sasa kuna vitu ambavyo ni lazima upambane navyo kulinda thamani yako, na ambavyo ndio nataka nivitaje kwa haraka, ya kwamba ndani yako iko thamani, lakini kuna vitu vinazuilia ile thamani ionekane kwako. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ushughulike nacho ni watu. Watu, hiyo ni adui namba moja ili kuharibu thamani iliyoko ndani yako. Watu hawa ndio walioharibu thamani iliyokuwemo ndani ya Abishagi. Abishagi alikuwa ni mwanamke wa thamani, alikuwa ni mwanamke wa maana, lakini Biblia inasema kwamba aliporudishwa kijijini kwao, wana wa mama yake walimkasirikia. Wanadamu hawakumpa ushirikiano,